Haijawahi kukuletea shida kwa maana kwamba hakuna wasanii ambao wakaja kutoa lawama zao, maana kuna watu ambao pia wanaweza kutengeneza mazingira ya kukulalamikia kwa maana kwamba wakihisi wewe ulikuwa unanufaika.
Hapana, kwa sababu nilikuwa napewa na hawa wasanii kama video, audio, lakini kitu ambacho kilikuwa kiniletea shida nilikuwa napiga picha ili nipandishe kwenye blog.
Unapiga
Kwa hiyo inamaanisha mimi ningekuwa zamani ni mdaku na siri nyingi sana za wasanii.
Okay.
Yaani ningekuwa zamani kwamba nimekutana na Dea sehemu alafu chwa.
Mm.
Eh.
Sasa mimi nimetunza sana, yani natunza sana siri private za mtu.
Mm.
Na ndo maana naishi mpaka leo, au ndo maana siwezi kuchuja, kwa sababu tukitoka hivi tumeenda sehemu au Rich katualika kwake,
Okay. Mm.
Eh.
tumepiga mitungi au tumefanya tu kituko chochote ndani, kitaishia pale
Mm. Pale
Pale pale.
pale ndani.
pale.
Lakini sasa tumetoka, alafu mi bwana Rich kanikaribisha kwake, bwana cheki jana nilivyokuwa nafanya. Kwa hiyo inakuwa ni umbea ambao wewe unaona utakufaidisha,
Mm.
Mm.
lakini Rich atanichukia mimi.
Ata mind, yeah, sure.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sipendi wasanii wale wanichukie.
Ah, okay.
Nilikuwa nataka niongeze tu marafiki na nini. Kwa
Mm.
Okay.
hiyo ndio maana ikatokea nilipiga picha za behind the scene.
Zilikuwa za nani?
Nilipiga picha, nakumbuka ilikuwa video ya Diamond.
Aha.
Video gani?
Ile inaitwaje ule wimbo ambayo ina gari nyekundu ile Mawazo.
Mawazo hiyo. Mm.
Nikapost post zile.
Zilikuletea shida.
Sema ile sio shida sana, lakini sio wale wa models.
Alikumindia au alimind timu yake? Wow.
Ah.
Kwa hiyo akaniambia bwana, toa bwana hizo bro. Kwa hiyo mimi naheshimu sana mtu akiniambia kitu toa au hajapenda na nini.
Ah, ndo ukazifuta.
Nikazifuta, lakini sasa ndo hapo nikaanza kupunguza kwenda kupiga behind the scene na kuzipost bila permission ya mtu.
Ya mtu mhusika.
Okay.
Kwa sababu zamani nilikuwa naitwa, yani mtu atoe video bwana njoo, yani unajua zamani ilikuwa unatanguliza picha kwanza za behind the scene
Hapo ndo
Oh yes.
kwamba video saa wakati inakuja watu washaona.
video.
Wengine hadi wasanii wakubwa kaka zangu kina FA au kina nani hao, nilikuwa FA akienda kwenye show labda Mwanza, anaitwa Mwanza au nini, inabidi niende naye mpaka airport nipige picha ni upload, ndio wale wa kule Mwanza au Musoma wajue kwamba mwana FA anakuja.
Mm. Ili ukapige picha. Ala.
Kwa kupitia blog.
Blog yako ilikuwaje ikafa?
Ilikuwa noma.
Ilikuwaje?
Blog.
Eh.
Serikali ilileta ile kulipia kwamba
Mm.
Oh, I see.
unaona
Wasanii gani na gani ambao walikutembelea? Nani nani?
nyumbani.
Eh.
Hapana.
Hata mmoja.
Du.
Na, ni zaidi ya nani, nakumbuka ilikuwa ni Roma.
Ah, Roma.
Roma, jirani yangu JMO, sababu mimi na JMO tuko tu hatua sio mbali.
Okay.
Mm.
JMO yeye maziwa nini anakujulia hali.
Eh,
Mchizi Mox.
Mox, sure.
Wote ni Rose ile la kule kule Sinza. Lakini wengine yani unakuta tu una chat tu, anakuambia mwingine, wasanii wengine wanakuambia wewe acha kujitangaza babu, unajiaibisha.
Du.
Hapo hawasaidii chochote.
Hawakusaidii yani, ndio hivyo yani unaishia ushauri tu, mambo mengine pambana na familia yako.
Wanatoa ushauri tu. Nani ambaye alikuumiza kwa upande wako wewe kwamba da energy yangu bwana mimi niliiweka sana kwake, sio kwa ubaya, maybe labda akijisikia ametajwa, lakini wewe unajua kabisa kwamba nguvu yangu mimi, kwa sababu mimi pia since nimeanza kufanya michongo yangu ya utangazaji, kuna wana ambao unajua kabisa yule pale niliweka energy yangu ya kutosha.
Kwamba hadi huyu.
Kwa upande wako unajua wewe kwenye muda ambao ulikuwa unafanya mitikasi yako unajua kwamba mimi kuna hawa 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 niliweka energy yangu kwamba yo nyinyi hapo inabidi muende, lakini baada ya wewe kupata tatizo kukuona hata theluthi ya kile ambacho ulikitoa kwao, wakija hata kukuona tu walishindwa.
Siwezi kuwataja. Ni wote ambao niliwasaidia kwenye masuala yao, lakini hawakuniona, lakini siwezi kuwataja. Nimewasamehe kiroho safi, Kikatoliki nimewasamehe.
Da, noma. Safi, it's good for the game. Kwenye moja ya TBT zako umeposti picha na kwenye caption yako maelezo ni mlikuwa kwa nyumbani kwa Wema Kijitonyama, alikuwa anakaa zamani pale. Ukatuambia kuna historia nyingi sana kwenye ile nyumba. Historia nyingi zimetokea. I wish to know angalau historia moja tu tujue.
Akachube Road. Amna, unajua kiukweli, zamani Wema alikuwa yani Kuhusu bata, tumekula sana Kwa Wema ile nyumba tumekula bata sana.
Tanzania Sweetheart.
Kwa hiyo kumaanisha kusema hii nyumba ina historia nyingi, ilikuwa ikauki kinywaji,
Nyumba ya Wema.
ilikuwa ikauki misosi na ilikuwa ikauki bata.
I say.
Yaani Wema alikuwa kama Ijumaa kama leo, saa 6 mchana tuko kwake. Tunaanza sasa, twendeni tukanunue vitu si supermarket, twendeni tukafanya. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ilikuwa na heka heka ambayo ilikuwa ni bata, kula, kufanyaje, ndio tunaanza kufanya kusema sasa baada ya hapa labda bills au maisha. Kwa hiyo ni nyumba fulani Wema alitengeneza kama Big Brother ya bata
I say noma na nusu.
Sema kipindi hiyo nafikiri mmekula bata sana inawezekana. Kwa sababu naambiwaga watu ambao wapo kwenye muziki siku hizi, ambao wapo kwenye industry hawajala bata kuliko mlivyokuwa mnakula nyie.
sana. Alafu kipindi kile unajua nini Rich? Kipindi kile ni tofauti na sasa hivi, kila mtu simu yake ni taarifa habari. Kipindi kile BlackBerry, Facebook, sijui kitu gani. Kwa hiyo hata zamani ilikuwa swala la kupiga pigana picha sijui ni nini ilikuwa hamna.
Ilikuwa sio sana.
Sio mchongo, watu wanakula bata wanapotea.
Alafu pia kipindi kile kukutana wasanii walikuwa wanakutana kwa sababu sasa yani au utasema ukae nyumbani utaboreka. Kwa hiyo bwana leo Jumamosi kwa Richi, Jumamosi kwako hivyo.
Okay.
Yani tulikuwa tunapenda kuroll hivyo na kulikuwa hamna mambo ya kufotoana fotoana ambayo yanaendelea.
All right.
Lakini sasa hivi ukisema umuite msanii labda kwako, anaona da huyu jamaa anaenda kumuongezea followers nini?
Yanatokea pale.
Yaani anajikuta ananata. Kwa
Anakuwa kama unamuweza hivi.
hiyo wasanii wakiwa wanaitana manyumbani wa sasa hivi wanajuana wenyewe, wanaoro wenyewe kwa
Anahitaji kwao.
Wana roho.
wenyewe. Kwa hiyo unakuta kwa sisi watu baki huku, bwana unamuita nini huyo na nini. Kwa hiyo maisha sio
So yeah.
Ndio.
Wema alikuwa anawaalika.
Bana, nataka tulianze sala tatu la Planet Bongo, sala hip hop, washikaji zangu professional yuko hapa. Hii ni heshima ya Bongo Flava. Leo ni Ijumaa, wanangu wote ambao tunasikizana sasa hivi, heshima kwenu na thamini mchango wa wote ambao sasa hivi mnatuma SMS zenu kupita 0683802966, lakini pia nathamini kile ambacho mnakifanya pale Facebook ya East Africa Radio. Comment zenu tunakuja kupita nazo pia za YouTube. Washikaji zangu nyinyi ni watu wa thamani sana. DJ CHOKA bado tuko naye hapa na sala tatu, sala mwisho la Planet Bongo linafuata dakika 0.
ya pale pale.
Moment gani ilikuwa bora sana kwa upande wako? Umefanya kazi na wasanii wengi wa hip hop sana, wengi. Unaona ukiwataja watu ambao umekula nao bata wengi sana, majina yao mazito. Yupi ambaye ulienjoy moment naye sana, yani ambaye ulifurahia sana ukaribu wenu kwa muda huu ambao mlifanya kazi?
Ngwea.
Ngwea. Kwa nini Ngwea?
Jamani, rest in peace bro. Bro alikuwa na drama. Drama na unajua Ngwea alikuwa halali.
Ndio.
Alikuwa halali anafanyaje? Alikuwa anaishije kama halali Choka? Acha mambo yako.
Ngoja sasa nimalizie story. Ngwea, ukiroho na Ngwea uwe na kwanza na pumzi. Pumzi na power. Kwa sababu Ngwea alikuwa mkitoka sehemu fulani labda Bills, hiyo ngoma ujue hapo inaenda maisha Masaki.
889 hiyo.
Hiyo tunaongelea 10.
10 hiyo.
Usiku.
10 hiyo sasa mnaenda maisha pale mnapiga vitu 12, mkitoka hapo inabidi turudi tena kona baa Afrika sana pale.
Ndio.
Pale sasa pale ndio ile labda supu na nini na nini, tukiona mwanga sasa kama umekuwa mwingi au nini, tutafuta chimbo. Unakuwa labda Mikocheni au wapi, tunaenda kutafuta chimbo tunakaa. Lakini moment na marehemu Ngwea ni mtu ambaye alikuwa ananifundisha, yani Ngwea alikuwa yuko, yani aachi sehemu, yani kuna bata, kuna bata, kuna bata, kwa hiyo alikuwa anaenda zote.
Zote anaenda.
Yani alikuwa sio mbaguzi.
Alikuwa bagui bata.
Yani eti sijui huyu na wana mabifu siendi. Yeye anaenda kwako na hata hujui kaondoka saa ngapi. Yani wewe utashangaa tu Ngwea yuko upande mwingine.
Ndio.
Mkishatoka pale hata ukimwambia twende studio, wewe uwe na miwa tu.
Mimi moja kati ya drama ambayo huwa nikikaa inanichanganya sana kwenye maisha yenu watu wa Choka Mbaya ni ngoma mbili. Ngoma ya kwanza ni Peke Yangu ya Adili Sabati, ngoma ya pili ni Usiulize ya Black Rhino. Kwa mfano, kwenye Peke Yangu ya Adili Sabati ni kama alikuwa anaonesha kwamba Watu waliokuwa Choka Mbaya kipindi hicho, Professor Black Rhino kinanyie, hamkuwa mkimtreat vizuri. Watu walikuwa wanamuona Dili ni mkali lakini asogei, ni kama alikuwa anabaniwa. So akatoa kama akatapika nyongo, akatema nyongo kwenye ule wimbo. Nataka nijue tukirudi katika zile nyakati kilitokea nini mpaka Dili akawa aggressive vile dhidi yenu?
Ya, hapo kwa kweli swali anaweza kujibu Prof. Mimi nitakuwa mwongo nikisema nilijua.
Lakini uliona nini kati ya wale ma MCs ambao walikuwa na wa DJ?
Lakini ile nakumbuka ilikuwa tu Profesa alihama Sinza akahamia Kijitonyama. Sasa pale ndo siwezi kufahamu ni nini ambacho kilikuwa kati yao, lakini tu nyimbo imetoka.